Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi farada alaina taalluma sharai lislam wa maarifatu sahihi almuamalati wa fasidiha litarif alhalal walharam wa jaala masira man halafahu wa asahu fi dar alintikam. Ndugu zangu waumini wa Kiislamu, bado siku chache tu kuingia katika sikukuu. Tunawaomba wazee, vijana, ndugu na marafiki, tushirikiane katika jambo hili la sikukuu. Tumekuwa wazee wengi wanaacha watoto zao kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya Eid el Hajj. Katika sikukuu hii tumekuwa tuna mtindo wa kina mama, tunawachia watoto zetu wanavaa nguo za ajabu ajabu. Mzee anamwachia mwanawe anavaa nguo ambazo hazina msingi wa dini. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe na utamaduni. Utamaduni huu wa Kizanzibari tunatakiwa tuache yale mambo ambayo yalikuwa hatakiwi. Lakini leo tumekuwa tunawachia sana watoto zetu uhuru. Tumeachia watoto zetu uhuru, inafikia stage kwamba mzee anamwachia mwanawe, anakwenda katika viwanja vya sikukuu, anarudi na pesa, anarudi na zawadi, hamuulizi mwanangu hizo pesa umezipata wapi. Siku ya mwisho mtoto anakuja na mimba, mzee anaanza kumuuliza hiyo mimba mwanangu umepata wapi? Mzee anaanza kusema ah, nataka alikupa mimba. Mtoto anasema baba, ni yule mtu ambaye alikuwa ananipa pesa kila siku, ananihonga nguo, ananihonga magari, leo ndo alonipa mimba. Wazee wangu wa Kiislamu, tuko wapi? Tunatakiwa watoto zetu tusiwaache katika maadili ambayo hayatakiwi. Sisi ni Waislamu, lazima tusimame katika nguzo yetu ya Kiislamu. Haya mambo ya kikafiri tunatakiwa tuyaache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina nafahamika kama Sahim Mr-india, ni mkurugenzi wa Sahim Mr-india Online TV. Napenda kuwatakia Waislamu wote wote duniani sikukuu njema, na saa zangu kwa wazee, wazazi, vijana na watoto, tusherekeni sikukuu ya Idi ya mfungo tatu, yani sikukuu ya kuchinja kwa amani, kwa utulivu na kwa upendo. Tukumbuke Mwenyezi Mungu kila siku yupo, na sio kwa kipindi hichi hapa ndo siku za kufanya maasi. Kwa hiyo tujitahidini, tusherekeni kwa misingi ambayo ametuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuachane na mambo yote machafu kama zinaa, kulewa, kuvuta sigara na pombe na kufanya zinaa.